Track ambayo tumetoka kuisikiliza inaitwa Tallahassee Love. Huo ni mtaa ambao unapatikana pande za Plus One. Hiyo ndio sehemu ambayo amezaliwa Mnyamwezi T-Pain, na miaka mitatu iliyopita akauimbia mtaa wake kwamba upendo wa hicho kitaa. Lakini watu wenye mamlaka yao, nazungumzia mamea wa jiji, wakaona okay, huu mtaa unafaa kabisa Mnyamwezi T-Pain apewe, wenyewe wanasemaga amepewa ufunguo, yani kumaanisha kwamba tumekuheshimisha. Wengine ndio wanapewaga siku kabisa kwamba oya, ikifika maybe mfano tarehe 12 ya mwezi wa 11 hiki kitaa kitakuwa kina celebrate maisha ya Mansi mfano. So hii ndio ambayo inatokea kwa washikaji zetu akina T-Pain. So alitoa track na ameyaishi maisha ya pale na washikaji wame appreciate, ndio maana wamempa hiyo heshima. Hiyo inatokea pia so mitatu, wengine anapewa vijiji pia, wanapewa mitaa, wengine anapewa heshima ya jiji kabisa. Yani kwamba oya, ikifika tarehe fulani Atlanta nzima mnasimama mnaadhimisha siku ya ujamaa, maybe mchango wake kwenye sanaa, maybe wengine ndio ile kuwabeba sana watu weusi, kuwa support kwenye maisha zao na vitu vingine kama vile. Nitakupa top 10 tu ya washikaji ambao nao walishawahi pewa heshima ya majiji, mitaa au ni ajini vipi. Sio lazima sema aliozaliwa. Kuna watu wengine wanapewa hata nchi nyingine. Nimesoma, yani mtu amezaliwa nchi nyingine lakini nchi nyingine inatambua mchango wake. Tunaanza na Mnyamwezi kabisa, Dr. Dre, ukubwa wake mnautambua. Mmesoma, ilikuwa ni mwaka 2012, ilikuwa ni Mei 14. Captain pale walitambua uwezo wake. Ukikaa ukizungumzia Dr. Dre huna cha kusema, unoma wake unaujua. Fabolous Broken pale 2017, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 11 walimpa heshima. Yeye ni kwa sababu tu alikuwa ana support vipaji vidogo vya watu weusi, lakini kuhakikisha kwamba anatoboa. Utamzungumzia mtu kama Master P, noma kabisa. 2008 ilikuwa ni August Moko, alipewa heshima. Nazungumzia pale Memphis na support yake kubwa sana kwenye game kuanzia mwaka 1990 mpaka huo mwaka ambao anapewa heshima, nazungumzia 2008. Ludacris pia unajua alikuwa ni mtangazaji kama mimi, lakini baadaye akahamia kwenye music, akawa anafanya vyote, akaingia hadi kwenye movie. Haya yote mchango wake waliutambua wakamheshimisha. Ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 7 mwaka 2004. Mtu mwingine ambaye tutamzungumzia hapo katikati ni mtu kama 50 Cent, umenielewa, ameheshimishwa Bridgeport pamoja na Coney, ilikuwa ni Oktoba 12 mwaka 2007. Lakini kuna mtu mwingine nani? P Diddy. P Diddy sasa aliheshimishwa Miami Beach pamoja na New York City. New York City juzi tu wamemnyang'anya. Ile sakata lake tulivyoanza kuchanganya, wakamnyang'anya kwa sababu una ufunguo wetu, tafadhali sisi tukutuma ufanye hayo mambo yote ambayo yanakukabili kwa sasa, na tusipokunyang'anya ufunguo wetu na heshima ambayo tumekupa, basi moja kwa moja tunaonekana sisi kama tuna support. Wakamnyang'anya ile heshima ambayo walimpa, na vyuo vingi tu Diddy vimemnyang'anya hiyo heshima, vimesema no brother, isionekane kama sisi tuko pamoja. Mnyamwezi Pitbull Miami pale ana heshima yake, alipewa 2009, the same to Rick Ross hapo hapo Miami. Birdman kupitia kampuni yake Cash Money Records, unajua vipaji vingi ambavyo vimetoka pale, akina Nicki, akina Lil Weezy, akina Drizzy na wengine wengi, heshima yake unaitambua. Kendrick Lamar, Drake pamoja na Nicki Minaj wote walipewa heshima. So nilikwambia kabisa kuna wale wengine sehemu alizozaliwa ndio wamepewa heshima, lakini kuna wengine sehemu nyingine, sehemu tofauti na alipozaliwa. Hapo namzungumzia Drizzy Drake, ni mshikaji ambaye amezaliwa Toronto, heshima yake yuko nayo, lakini pia kuna nchi nyingine ambazo zinatambua niseme nini, uwezo wake, nguvu yake. So pale pale Plus One, yes, amezaliwa Canada, Toronto alipewa heshima, lakini hata pale Memphis nazungumzia Plus One amepewa heshima. The same to Nicki Minaj, naye Jamaica kule ana heshima yake, wanatambua uwezo wake mkubwa sana wa kusupport, wa kufanya makubwa kwenye game.